Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baada ya sherehe hii na msimu umekwisha, ikiwa kwenu ni furaha, msimu ujao nini ambacho mmejipanga na matarajio ya wana Yanga yako wapi?
Kwanza shukrani kwa kutupongeza na kutambua uchampioni wa kwetu tuliokuwepo nao leo. Tulikuwa tunaanikiza, tunamalizia ile tafrija ya sisi kushinda taji la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni furaha furaha kuanzia mapokezi pale airport, na sio kuanzia mapokezi, kuanzia jana kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, uliona zile shamra shamra, ukiacha zile run za kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi, lakini sherehe nzima ulikuwa unaona viongozi wa serikali, viongozi wa mpira wa Tanzania, mamlaka ya mpira Tanzania, ni kama wote walikuwepo pale Mbeya. Sherehe zikafana, tukapiga mafataki, tukashangilia, wachezaji wakaenjoy, tukatoka pale, wachezaji wakaenda kupumzika, wakaianza safari yao. Angalia mapokezi Dar es Salaam, kwanzia tunafika tu ndege inatua, umeona mapokezi ya water salute, umeiona pale. Unapoona water salute, ina maana sio jambo dogo, ni jambo kubwa la kitaifa na la nchi. Kwa hiyo Young Africans tulianza siku ya leo kuanzia pale kwenye water salute, tumetoka pale kwenye basi la uchampioni kama unavyoliona limepita Dar es Salaam kwenye viunga vyake mpaka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana, imefana sana sana sana. Vyombo vya habari leo viko busy na Young Africans. Nilikuwa nikiangalia media zote ninazozijua kubwa, nikiwaangalia wote wanahabari wote mnachechemaa kutafuta habari kwa wananchi. Kwa hiyo leo ilikuwa ni jambo la kitaifa. Ukienda peji zote zina ripoti kuhusu Yanga. Iwe ni nani anatetema, ni Mayele, iwe ni wamepita sijui kwenye tawi la Simba, sijui ni wapi kwenye makao makuu. Kwa hiyo inaonyesha ni ukubwa gani hii siku tumeiteka Tanzania. Kwa hiyo shughuli yetu itoshe kusema imefana, imefana, imefana. Shughuli inaisha hapa, tunaenda kujiandaa na mchezo wa fainali kule Mkwakwani dhidi ya Azam FC. Haitakuwa mechi nyepesi. Ukiangalia wachezaji wetu wametembea na lile basi la ubingwa, kulikuwa kuna kipindi cha jua kali, kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba Young Africans tulikuwa uchovu kama utakuwa unatutesa kiasi fulani, lakini mimi na imani mchezaji yoyote ambaye anasajiliwa Young Africans anajiandaa kwa mapambano yoyote. Ukiacha hizi pilika pilika za ubingwa leo, watasafiri kuelekea kule Mkwakwani kwa ajili ya mechi hiyo, lakini sidhani kama itakuwa ni starting point ya sisi kukosa matumaini ya kwenda kutetea taji letu la Azam Sports Federation. Na imani wachezaji wakifika Tanga jioni ya leo, wakipumzisha mili yao, kesho wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa fainali Jumatatu. Inshallah panapo majaliwa nitakuwepo pale Mkwakwani. Baada ya mechi tutawasiliana, kama sio before match nitakwambia this is team kubwa. Young Africans hata kama hatutakuwa na mchezo mzuri, tutakuwa na mechi ya ubingwa, ya kushindania ubingwa wa Azam Sports Federation. Kwa hiyo sidhani kama mapokezi haya yanaathiri chochote kuelekea mechi yetu ya fainali ya mwisho.
Sawa sawa. Last ball, vita ya jana uliona?
Ya vita ya jana nimeiona na mpaka sasa hizi ni still vita, lakini vita ya jana inasababishwa na mambo mengi. Shirikisho la mpira Tanzania, mamlaka ya mpira Tanzania, kuna sehemu yanakosea. Ukiona ligi inaisha, top score wamelingana magoli, alafu watu wanakwambia tutaenda tuje na majibu, ujue there is something problem kwenye mamlaka. Kwa hiyo mimi nadhani mamlaka ifike sehemu ziache double standards. Unajua shida inakuja wapi? Shida inakuja tutaenda kukaa tuje na majibu. Shida inakuja kwa sababu wao kwenye tuzo zao walikuwa washapanga, wanajua sijui SAIDO ni kiungo bora, sijui Mayele ni top scorer. Hawakujua anything can happen kwenye football dakika za mwisho. Kwa hiyo kutokana na wao kuweka zile standards za kupanga panga vitu, wanaona saizi oh my foot, SAIDO ana 17, Mayele ana 17. Who is top scorer? Who is MVP? Who is kiungo bora? Kwa hiyo bado wanaona kama story inakuwa ndefu. Yaani wanataka kubalance mambo. Sasa tukitoka kwenye mpira wa kubalance tukaja kwenye mpira wa reality, tutakuwa tumefika sehemu nzuri. Na tungekuwa kwenye mpira wa reality jana ungemuona anaye deserve kwenye kiatu kama ni wote au ni mmoja, ungeshaona amepata. Na so far so good, tunaongea sana sijui Mayele kiatu chake, SAIDO kiatu chake. Lakini nakukumbusha msimu uliopita kama una picha hata moja, umeona George Mpole na kiatu cha kwenye ligi. Nipo nimekaa pale nifuate.
Umekaa wapi hapo?
Mwisho wa siku ni ile award ambao kidogo inakuwa na chata ya bodi ya ligi na Azam.
Ndio.
Kwa hiyo tutoke kwanza kwenye siasa za mpira. Kama ni kiatu kije, tulikuwa tunaona zamani mdhamini akiwa mtu fulani mwingine kabla ya NBC, tulikuwa tunaona kiatu kinakuja. Lakini this time tulikuwa mwaka jana tumeona ni mbao imekuja na makelele yote mpole mpole. Mpole mpole, lakini mbao ilikuja. Kwa hiyo hata msimu huu mimi sipati ile bashasha ya ku doubt kiatu ni cha nani, kwa sababu hata msimu uliopita hakikuni motivate.
Haujakiona.
Kwa hiyo tuache double standard kwenye mpira, tufike sehemu. Nimeona jana taarifa inasema sijui wachezaji wakishindwa kufika kwenye tuzo kuna baadhi ya michezo wanaweza wakawa wamepunguziwa wakapewa adhabu. Tuzo zinabaki kuwa ni individual performance.
Uwezi ukaforce Fiston Kalala Mayele aje kwenye tuzo. Kwenye tuzo ambazo hata hiyo tuzo unaompa akienda kuuza haifiki thamani ya milioni 1. Ni kumkosea heshima mtu kama Fiston Kalala Mayele, Saido Ntibazonkiza. Tena watu kama wa Simba, Azam wapi unawaforce waje Tanga kwa ajili ya kuchukua individual awards. Ballon d'Or tunaona watu wanaenda kuchukuliwa tuzo ya mchezaji bora duniani. Mtu anaenda kuchukuliwa. How comes unakuja kuniambia eti wachezaji wa ligi kuu Tanzania lazima wahudhurie vitu vyako hivi unavyoviandaa? Kwa hiyo sio jambo, ukiona kiongozi wa mpira, mamlaka ya mpira inatoa taarifa inawaforce wachezaji waje kwenye tuzo kama hizi, ujue kuna shida. Wachezaji washasusia tuzo. Mtu anaona kama nikija kwenye tuzo anakuja kunichuuza. Msimu uliopita tumeona wachezaji wa Yanga hawakuja wengi. Msimu ule wachezaji wa Simba ambao walikuwa ni hizo title wako contenders kwenye hizo awards hawakuja. Hawakuja kwa sababu gani? Kamati ya tuzo haina efficiency. Hawezi ukaniambia kwa mfano msimu kabla msimu hujachukua ubingwa ule uliopita, MVP amekuwa John Raphael Bocco nyuma ya Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama. Ulikuwa ukimchukua Luis Jose Miquissone ukijumlisha magoli na assist, amemwacha by far Bocco. Ukichukua Chama magoli yake na assist, alimwacha by far Bocco. Oh, mwisho wa siku ukaona MVP ameenda kuwa Bocco. Kwa kama Luis Jose Miquissone na huyu Clatous Chota Chama waliweza kufika viwango vikubwa na wakuwa MVP, Bocco akawa MVP. Hata wachezaji wengine wanaona hizi tuzo kama michoresho. Kwa hiyo hizi tuzo ili wachezaji waje, tuzione zina hamasa, tusione hayo maandiko sijui ukikosa nini, ziwe na ukweli. Kama ni kiungo bora, awe ni yule anaye deserve. Kama ni beki bora, awe ni yule anaye deserve. Tusitake kubalance mambo kwa sababu Simba watasema Yanga zimeenda nyingi au Yanga atasema Simba zimeenda nyingi. Waeke ile efficiency, anaye deserve ndo apewe tuzo. Waone kama wataandika ile tangazo lao, lazima watu waende kwenye tuzo. Wanaandika hivyo kwa sababu wanajua tuzo zao zimekosa ethics. Kamati ya tuzo wachezaji hawana imani nayo, ndio maana waendi kwenye event. Kwa hiyo mimi naomba wajirekebishe kwenye engo hiyo, wachezaji watakuwa wanaenda na mashabiki tutakuwa tunafuatilia. Mimi sasa hivi nikisikia tuzo wanagawa bodi ya ligi, sina hamu. Kuanzia tu mchezaji bora wa mwezi walikuwa wanafanya vitu ambavyo mimi sivielewi. Unaona huyu ana deserve, anaenda kuwa huyu. Kwa hiyo hata hizo tuzo za mwisho hazini motivate. Kwa hiyo waeke zile standards, tujue kabisa tunaenda kumwangalia kiungo bora, beki bora, goalkeeper bora. Tutakuja kwenye tuzo zao, ukiacha hata wachezaji. Mashabiki tutakuwa nje hata ukumbi tunasikilizia matokeo.
Sawa sawa, labda mchezo wa Jumatatu ambapo mnaenda kukutana na Azam ambako jana kamgonga mtu goli 8. Labda mchezo utakuwaje?
Yani mechi ya jana ya Azam sidhani kama inaweza ikaathiri mechi ya Young Africans na Azam FC pale Mkwakwani. Azam ni timu ndogo kwa Young Africans. Mchezaji wetu Fiston Kalala Mayele mwenyewe alishathibitisha Azam wanapocheza na Yanga huwa wanaikamia Yanga, na wachezaji wakubwa siku zote wanakamiwa. Kwa hiyo kama wao wameshinda zile 8 sijui ni 7 jana, Polisi yoyote tunavyomuongelea on speaking ametoka kufungwa na Simba zaidi ya magoli 6, jana amefungwa 8. Ni timu ambayo ilikuwa tayari ishapoteza matumaini ya kubaki ligi kuu ya Tanzania. Kwa kama wamekutana na Kibondo wamejipigia, wasitegemee Yanga Afrika itakuja ile. As long as ni Yanga Afrika. Wakasema leo tuna mechi ya finali Mkwakwani. Kevo vaa jezi, Lasiboni vaa jezi, Fomau vaa jezi, Movic vaa jezi, Godi Yanga vaa jezi, Jimmy Kindoki vaa jezi, Frank Yanga nenda kakae golini. Haitakuwa mechi nyepesi kama ni finali. Kwa kama hao wanadhani kushinda kwao 8 na sisi kwenda kushinda zile mbili za jana kwa shida, italeta chachu ya wao kuchukua ubingwa. Tukutane pale Mkwakwani alafu tutaelezana nani ni nani.
Dube.
Prince Dube sio issue kwa Young Africa, anaweza kawa issue kwa Simba Sports na timu nyingine. Lakini kwa Young Africans mara ya mwisho kuifunga mlinda mlango alikuwa ni Faruk Shikalo kama nakumbuka, msimu ule kabla akiwa anakuja kocha Nabi, mechi ya kwanza kabisa kocha Nabi. Ndio mara ya mwisho Prince Dube kutufunga na Azamu yake. Kwa hiyo sidhani kama italeta shida. Labda tu hayo mamlaka ninayoyaongelea na ninayopenda kuyaongelea yalete vifigisu figisu. Tumeona bodi ya ligi ilikuwa inasema bingwa wa ligi na bingwa wa Azam Sports Federation wanaenda kucheza ngao ya jamii. Ikitokea bingwa wa ligi ndio bingwa wa Azam Sports Federation, anaenda kucompete kwenye ngao ya jamii na bingwa na mshindi wa pili wa Azam Sports Federation. Lakini juzi wamekuja wametuambia tena ngao ya jamii ni tournament. Tafuta duniani kote, nchi yoyote ambao mechi ya ufunguzi wa ligi inakuwa tournament, njoo tubishane. Hizi ni double standard kwa sababu washaona ile kombe Young Africans wanalichukua sana. Kwa hiyo wanaona kama msimu huu tena Yanga acheze ngao ya jamii na Azam FC litaenda Yanga. Kwa hiyo wakiacha hizo double standard, wakasimamia misingi ya soka vizuri, tutakuja hapa Tanzania tunavyosema ligi ni ya 5, iendane kweli na uhalisia wa ligi kuwa ya 5. Ligi haiwezi kuwa ya 5 mechi ya mwisho au mbili za mwisho striker anafunga magoli 5. Mimi nakwambia kwa ule moto wa mechi moja mtu anafunga magoli 5. Hatu deserve kuwa na top scorer mwenye magoli 17. Wewe ni shahidi. Kama tungekuwa na huo mwendelezo wa 5 5 5, Top scorer tungekuwa tunaongelea saizi ana magoli 30 kama sio 28.
Yeah.
Lakini ukiona mechi za mwisho eti watu ndio wanapata goli 5, ujue kuna kigugumizi. Kwa hiyo tuondoe zile upangaji wa matokeo, mamlaka ya mpira Tanzania isimamie maadili ya mpira, haki za wachezaji, iache upangaji wa matokeo. Upangaji wa matokeo uko sana, na sio tu kwa Young Africans. Ukienda ligi daraja la kwanza ni madudu. Hamna mtu asiyefahamu situation iliyomtokea Pamba dhidi ya Kitayoso. Inafahamika na wenye mamlaka ya mpira Tanzania wanajua, lakini kwa sababu wameamua kuchagua upande wa kukaa kimya, wanaendelea kukaa kimya. Lakini kwa sababu sisi ni Yanga Afrika, tulivyoisimamisha nchi leo, kuna siku ile mamlaka ya soka ya mpira Tanzania tutaisimamisha, ifanye amendment kuanzia viongozi mpaka na sheria, tuje hapa tufanye taasisi ya mpira ya Tanzania iwe moja ya taasisi kubwa sana Afrika. Sasa hizi bado tuko kwenye ligi bora, lakini taasisi za mpira Tanzania kuanzia sijui ZFF, TFF, taasisi za mpira Tanzania kwenye level ya mikoa umeshaanza kuona figisu. Wale ndio wanaopiga kura kuchagua rais wa TFF. Sasa hivi tunaona figisu inafanyika mkoani, ligi ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tuache hizo makando kando yote ili tutengeneze Tanzania imara yenye vilabu imara, yenye mamlaka ya soka makubwa na yenye mpira viwango vya kimataifa.
Sawa, labda neno lako la mwisho kuelekea sasa hitimisho la hilo kombe ambalo mnalitazama sasa.
Yanga bingwa. Yanga bingwa, yani unataka uelewe kwanza Yanga ni bingwa ya ligi kuu ya Bangala anapenda kusema Yanga bingwa, Yanga bingwa, subiri kidogo bingwa ya FA. Na mimi nasubiri kidogo bingwa ya FA. Juma Shabani kuna siku nimemsikia anasema Yanga bingwa FA, Yanga bingwa FA. Na mimi sasa nasemaje, natembea na Juma Shabani na Yannick Bangala Litombo kwenda pale Mkwakwani. Na hisi kesho kwenye majira ya saa 4 usiku nitakuwa tayari niko Mkwakwani. Nitakuwepo pale, tunajua ndio uwanja wao wanaologa. Tunajua nyuma sijui kwenye majukwaa ya Urusi kuna nini.
Wanaoroga nani?
Azam FC, Friends of Azam FC, nature ya kiwanja. Si unajua kuna mtu kapeleka fainali nyumbani kwake kwenye timu lake hilo. Masamia anapenda kuliita timu lake. Maana Masamia alishaweka kauli yake, kuna mtu anali timu lake anajificha kwenye ubavu wa Coastal Union.
Yupi?
Kaamua kutupelekea mimi nakuibia siri. Ile fainali ina mipango mingi. Ile fainali Simba si yuko na Ngwanda, sijaona anacheza na Azam. Mgunda nasikia ashaalika ndugu zake wote Tanga kwenda kwenye fainali akiwa anajua ni fainali ni